Umewasili sasa hivi asubuhi kwenye mkutano huu wa 44 wa CAF kwa mara ya kwanza kabisa, unafanyika Tanzania. Hebu tueleze experience yako baada ya kufika hapa kuona watu mbalimbali kwa mara ya kwanza nchini Tanzania mkutano huu ukifanyika.
Ya kwanza binafsi ndo mara ya kwanza ninahudhuria mkutano wa CAF, na baada ya kusikia unafanyika Tanzania nikasema iwe jua iwe mvua ni muhimu na mimi kushiriki ili niweze kupata experience mpya, niweze kuangalia ni kwa namna gani mpira wa miguu wa Afrika unaendeshwa. Kwa hiyo nikajitahidi kufuata procedure zote na hatimaye nikapata vibali vyote, na hilo niko hapa Arusha kwa ajili ya kwenda kusikiliza na kuangalia ni kwa namna gani mpira wa Afrika unaendeshwa. Unapokuja eneo kama hili, unapokutana na watu kutoka mataifa mbalimbali, unapata kitu kikubwa ambacho unajifunza, na sisi ni bado vijana, tuna ndoto kubwa huko mbele. Kwa hiyo lazima uhudhurie mikutano kama hii kwa ajili ya kuangalia tu, ile kuobserve, kuangalia vitu vinavyofanywa tayari ni elimu tosha, ni somo tosha. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kujifunza na naamini nitajifunza mengi kwa maslahi ya timu yangu na maslahi yangu binafsi, lakini kubwa kabisa kwa maslahi ya nchi ya Tanzania.
Msemaji la CAF, mkutano wa CAF, unawaambia nini wana Simba? Nini ambacho wanakwenda kupata kupitia mkutano?
Ya, Simba inakuwa, Simba inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo na watendaji wake vile vile lazima wawe wakubwa. Simba ina ndoto kubwa ya kuwa timu kubwa Afrika. Haiwezi kuwa na watendaji ugwa ugwa. Lazima watendaji wa Simba waje upgrade kwa namna moja ama nyingine, kutafuta exposure, kutafuta elimu, kutafuta uzoefu. Na namshukuru Mungu, CEO wetu Barbara Gonzalez amekuwa akitupush sana kuhudhuria vitu kama hivi, kutafuta exposure. Nakumbuka tulivyoenda Misri kwenye kambi, alisema ni lazima muende makao makuu ya CAF Cairo kwa ajili ya kwenda kuonana na watu wa CAF, kuonana na digital team ya CAF, mjifunze ni kwa namna gani wao wanaweza kuendesha mitandao yao kitaalam zaidi. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitusukuma kwenda kukutana na watu wakubwa kwa ajili ya kujifunza. Simba hivi sasa inahitaji watendaji wake waendelee kujiboresha zaidi, kujikuza zaidi, ili mradi twende sawa sawa na Simba. Kama utaendelea kuwa chini, manake ni kwamba maendeleo ya Simba yatakuacha nyuma na hatimaye itafika wakati tu muda utakuondoa Simba.
African Super League itazinduliwa hapa siku ya leo, lakini ilishafanyika Ulaya ikashindikana. Sasa hivi ni Afrika. Vipi kwa vilabu vyetu, italeta chachu gani hasa kwenye soka letu la Afrika lakini pia Tanzania?
Nasubiri tuone CAF watakuwa wamekuja na mpango gani. Kitu naamini ni kwamba CAF hawezi kuleta program mbaya kwa vilabu vyake, hawezi kuleta kitu kibaya kwa timu zake. Ninachoamini mimi ni kwamba wameleta kitu kizuri na kitaendeshwa vizuri. Tusubiri, watakuwa na majibu mazuri zaidi.
Simba mnakwenda kukutana na Nyasa Big Bullet. Labda unaweza ukawaambia nini wana Simba kuelekea mchezo huu wa kimataifa, kwa vile ambavyo mmekuwa mkisema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Ukitazama ratiba yetu tuna Nyasa Big Bullets kutoka Malawi. Ni watu wa kusini mwa Afrika, tunafahamiana mpira wetu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana na hatupaswi kwa namna yoyote ile kuichukulia.